Wafungaji, viungo, mabeki, Mungu kawape umakini siku ya Jumapili. Ile Yanga ile haina mwenyewe. Haya, Yanga hawana utani kwenye timu yao. Watakuvumilia. Mwisho wa siku atakapofanya mazuri vipi, wanakutimua.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Rushuli TV, mbele yako nipo na mchungaji wa Simba. Vipi leo tuna lipi kuelekea katika michezo ya klabu bingwa, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho?
Leo kidogo ngoja niombee Simba ili iweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Alafu kuna vitu, kuna balabala ambazo Simba hata akicheza unakuta anajifunga. Hii kujifunga mara kwa mara ili sio jambo zuri.
Umeamua kupiga maombi, unashusha maombi.
Maombi hapa, ngoja niombe kidogo. Tuombe. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye unanisikiaga siku zote nikikuomba, Mungu ibariki timu yetu ya Simba Sports Club. Wabariki wachezaji wote kuanzia kipa mpaka namba 11. Bariki benchi la ufundi. Bariki viongozi wote wa Simba. Mbariki msemaji wa Simba Sports Club. Ibariki Simba kwa ujumla. Wabariki washabiki wa Simba. Wabariki wanachama wa Simba Sports Club. Supporter wote wa Simba Sports Club. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, wewe uliyekuwepo kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa. Mungu ibariki Simba siku ya Jumapili. Mambo ya kujifunga, maana Simba inafikia hatua sasa hivi inajifunga yenyewe. Balaa zote hizo Mungu ukazifute. Kujifunga yenyewe. Simba sasa hivi anaingia uwanjani, wachezaji wanajifunga wenyewe. Balaa hiyo naifunga kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninafunga hiyo balaa kuanzia sasa. Wachezaji wasijifunge tena. Kuanzia siku ya Jumapili timu ikapate ushindi. Mungu kawape nguvu wachezaji wetu. Mungu kawape nguvu kipa wetu Kamara na makipa wengine wote, kawape nguvu wa Simba Sports Club. Wafungaji, viungo, mabeki, Mungu kawape umakini siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ikawa siku ya ushindi, ili wana Simba wakafurahi kwenda robo finali. Mungu ninayekuombaga siku zote, Mungu hujawahi kuniangusha siku zote unavyokuombaga. Siku ya Jumapili ndani ya Benjamin Mkapa, Simba ikapata ushindi mkubwa, wana Simba wakafurahi. Mungu uliumba mbingu na nchi, asante Mungu maana unanisikia. Asante kwa maombi ambayo nimekuomba. Imarisha beki yetu, imarisha eneo la viungo, imarisha wafungaji, imarisha mabeki na wakabidhi mikononi mwako. Mungu namuombea mwenyekiti wetu wa Simba Sports Club Mustafa Mangungu. Mungu namuombea bodi yote ya ligi, bodi yote ya Simba Sports Club ninaikabidhi mikononi mwako. Msemaji wetu Ahmed Ally ninamkabidhi mikononi mwako, ukamwepusha na balaa, ukamwepusha na nuksi, ukamwepusha na vikwazo mabaya yote yaliyopangwa juu yake. Mungu ukamwepushe nayo. Siku hii ya leo na siku ya Jumapili, Mungu ninaikabidhi mikononi mwako. Watu wote waseme amen.
Amina mchungaji. Nikushukuru sana kwa haya maombi, lakini pia kipi ambacho kimeanza leo hii tunaanza na maombi. Kunaona kuna sehemu ambako kuna hujuma, kuna figisu, kuna mkono wa shetani ambao pengine unapenyeza. Leo hii tunaanza na kodi ya kuombea Simba Sport Club kwenye mchezo hapo Jumapili.
Lazima niombee Simba kwa sababu gani? Simba pamekuwa na utaratibu wa kujifunga. Yaani Simba hata ile mechi ya Yanga, Simba kwanza vizuri wakashangaa wamejifunga wenyewe. Haya, juzi tumetoka kucheza Algeria. Tumecheza vizuri, tumekuja kujifunga si wenyewe. Ndio wakapata lupo kutufunga na goli la pili. Kwa hiyo maana yake kuna shida ndani ya beki ambao kuna mauzauza. Mimi naita mauzauza. Nimehama kwenye mpira naita mauzauza. Kwa nini Simba ijifunge na sio swala mara ya kwanza? Inakuwa yanajirudia yanajirudia. Ndio maana nikaamua kuiombea Simba ili siku ya Jumapili Simba ikastawi ikazidi kufanya vizuri. Yanga ana pointi moja. Ukimwangalia Mazembe, Yanga ana pointi moja. Yanga ana pointi, Mazembe ana pointi moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo wote wamekutana hawajafanya vizuri. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa upande zote mbili. Hata Yanga ana nafasi, hata Mazembe ana nafasi. Atakayecheza vizuri, atakayekuwa makini, atakayejiongeza zaidi ndio anaweza akashinda mechi ya kesho. Mechi ya Yanga wote wako katika hali moja, haijalishi kama wanacheza ugenini.
Wao katika hali moja. Yoyote atakayefanya, atakayejitahidi, yoyote atakayekuwa makini hasa kwenye upande wa beki, yoyote yule anaweza akashinda. Kwa hiyo mechi ya kesho haina cha Mazembe wala Yanga, maana wote wamekutana hawajafanya vizuri. Huyu ana pointi moja, huyu ana pointi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Kumbuka Yanga nao wamejua kwamba hii mechi nikipoteza nitakuwa sina matumaini tena. Kwa hiyo Yanga nao wataingia kwa nguvu zote. Mazembe nao ni mechi ambayo inataka iwavushe ili wawe na pointi 4. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Yoyote anaweza kashinda mechi ya kesho.
Lakini wanasema TP Mazembe sasa hivi anarudi kulipa kisasi mara baada ya kuaibishwa kwenye misimu iliyopita ile ambapo Yanga Afrika ilipata ushindi nje na ndani. Yanga Afrika hii sasa inakutana na TP Mazembe ambao wanasema sasa hivi bosi karudi, kaweka mzigo kama alivyoweka Mo Dewji, lakini pia anahitaji heshima ya TP Mazembe kuweza kurudi.
Yaani ukiwaangalia Mazembe, ukiangalia na kurudi kwa Katumbi, ukiangalia kwa uwekezaji ambao wameufanya, haitaleta maana kama kesho hawatashinda. Maana ni kesho ni siku ambayo Yanga Afrika wao kama wao, nani Mazembe wao kama wao wanategemea wapate point kwa Yanga. Yaani ndio mahesabu yao. Na Yanga naye anataka afufukie ndani ya nani? Ya Mazembe. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiujumla ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Ama watoke sare au mmoja wapo afungwe. Kwa hiyo kesho naona mmoja wapo anaweza akafungwa. Ama Yanga akashinda, ama Yanga akafungwa, au akatoa sare. Ndio mechi ya kesho mimi ninavyoiona. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tension kubwa. Ni mechi ambayo wana Yanga na wachezaji wa Yanga wakiingia wanajua ndio finali yao. Mazembe nao wanajua ni mechi ambayo kuchukua point. Kwa hiyo si mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yeah.
Yule ambaye huwa anakuwa nyumbani ndiye ambaye huwa anapewa advantage kubwa ya kuweza kushinda. Endapo Yanga Afrika akipoteza huu mchezo, vipi mzigo ambao utakuwa kwenye mabega ya Yanga Afrika, mzigo ambao utakuwa kwenye mabega ya viongozi na benchi la ufundi, pengine tutegemee kuona Yanga Afrika inapotea au inarudi kabisa kwenye comeback na moja kwa moja kuweza kutinga katika hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, hatua ya robo finali.
Endapo atashinda kesho, atakuwa amerudi kwenye fomu ya kuanza kwenda robo finali. Endapo atashinda, atapata nguvu, hata zile mechi mbili za Dar es Salaam atakazocheza zitampa nguvu kwamba ana uwezo wa kwenda robo finali. Mistake ya Yanga ni ile kupoteza mechi Dar es Salaam. Ukishapoteza nyumbani, away kushinda watu wanashinda, lakini huwezi kutoa asilimia 90 au 100. Sasa utatoa asilimia labda asilimia 40. Ndio unaweza ukatoa kwamba mtu akiwa away anaweza kufanya nini? Akashinda. Kwa ujumla ni kwamba Yanga Afrika ana mzigo mzito. Mzigo huu ni mzito mno. Kwa hiyo kesho wachezaji wa Yanga kama wanataka wavuke, wajiongeze mara mbili yake. Je, uwezo wanao? Ndio swali linapokuja. Huwezi kujua, watu wanabadilika, lakini Mazembe nao kupitia kwa Katumbi amesema kwa sababu walimfunga mara mbili nje ndani, wanakumbuka kipigo kile. Kwa hiyo na wao wanataka walipize. Ndio maana narudia tena, ni mechi ambayo yoyote anaweza kashinda siku ya kesho. Yanga anaweza kashinda au akafungwa au akatoa sare. Maana ni mechi ambayo hata mimi waga nasemaga siku zote, lakini mechi ya kesho nimeshindwa kuielewa. Mechi ya kesho imekuwa ni ngumu sana kwangu.
Hujaisoma yani kila ukiisoma unaona haiji.
Kila nikiisearch naona haiji. Naona kama itatoa sare, naona kama yoyote anaweza kafungwa, yoyote.
Yote
Tofauti na siku zote ambayo nakwambia anapasuka. Lakini ya kesho naiona ni mechi ambayo yoyote anaweza kufanya nini? Akashinda. Mechi nimeshindwa, yani nimejaribu kuisearch kuanzia jana mpaka leo.
umeshindwa kumaliza mawazo.
Ni mechi ambayo naiona yoyote anaweza akashinda ikatokea sare. Hiyo mechi ya kesho.
Lakini mchungaji, kikosi cha Yanga Afrika kinaonekana kama kimetepeta, yaani kidogo hata mashabiki wa Yanga wanakiri kwamba kikosi cha Yanga form imeshuka kwa hali ya juu. Wewe kipi ambacho kinakupa imani ya kwamba Yanga Afrika ataenda kufanya maajabu kwenye uwanja wa ugenini mbele ya kunguru mweusi?
Mimi Yanga sijasema atafanya maajabu. Ila dalili zinaonyesha kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana pande zote mbili. Kumbuka Yanga pamoja na kusema ime drop, imeshuka kiwango, lakini hamasa inaweza kasababisha mchezo wa kesho kuwa mgumu. Hamasa. Yaani ile hamasa iliyopo ya viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, kwa sababu watakuwa wanarudia tena na tena kuwakumbusha majukumu yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo kesho itakuwa ni ngumu sana sana, naiona ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Ila mechi ya Jumapili ya Simba ni mteremko. Ni Simba tu amue tu anashinda idadi gani ya magoli. Hiyo nilishaiona ni idadi gani ya magoli Simba wenyewe amue Waamue kushinda. Kuna kitu kwa kinanitatiza kujifunga. Swala la kujifunga kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza kuona kama jambo la kawaida. Hapana. Kwa nini wewe tu mechi muhimu unajifunga? Simba alijifunga mechi na Vipers. Simba alijifunga mechi na Yanga. Simba amejifunga juzi. Kwa hiyo unakuta sasa hili ni tatizo, hata mwalimu wa Simba itakuwa amelifanyia kazi eneo hilo. Simba kufungwa mipira ya faulu, Simba kufungwa mipira ya kona, Simba kufungwa mipira ile ya short pieces zile. Wanapenda kufungwa sana ile mipira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu itakuwa hata wiki nzima itakuwa amelifanyia kazi swala hilo. Lingine ambalo wana Simba mbili waende nalo. Siku ya Jumapili inabidi wana Simba wajazane uwanjani. Ile nao ni silaha nyingine. Watu kujaa uwanjani na kunawapa motisha timu kushinda. Mfano, timu ya taifa na Guinea siku ile. Timu ya taifa siku ile ilishinda kwa hamasa. Kuna saa ilifikia hatua watu walikuwa wanapiga makofi uwanja mzima. Ndio kwa mara yangu ya kwanza kuona watu wameshangilia mpira mpaka mpira unaisha.
Mwanzo mwisho
Mwanzo ndio sijawahi kuona, ndio mara ya kwanza.
kama Waarabu
Mwanzo mwisho. Kuna mtu mmoja alikuwa anaanzisha makofi kule kwenye jukwaa la juu, wengine wanaitikia. Wa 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 wa. Kwa hiyo Simba nao siku ya Jumapili watu inabidi wajazane uwanjani. Mbaya zaidi pamekuwa na kiingilio ambacho ni rafiki. 3,000. 3,000 mtu yote anaenda. Kwa hiyo kuujaza ule uwanja itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mimi nahamasisha wana Simba wote kokote pale walipo, siku ya Jumapili tukajazane uwanjani. Kiingilio ni 3,000 tu. Ukiwa na familia yako, una mtoto, una mke na wewe mwenyewe, mna uwezo wote kwenda uwanjani na mkatoka uwanjani kwa shilingi 10,000 tu. Yaani 10,000 ukigawanya 3 3 3 na unabaki na buku la kunywea maji. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya Jumapili mtu ambaye anastahili kubaki nyumbani mgonjwa tu. Ambaye kama wewe ni mzima, siku ya Jumapili inabidi tuwasiliane ufike uwanjani. Na mimi nitatoa tiketi 10 za 3,000 3,000 ya watu 10.
kwa watu 10.
Yoyote ambaye anahitaji tiketi, nikisema yoyote ni wengi. Nasema nitatoa tiketi 10.
Kigezo ili sasa kupata hizi tiketi 10 za mchungaji, mtu afanyaje?
Kwanza uwe na jezi mpya ya sasa hivi. Jezi ya sasa hivi ya mechi za kimataifa. Ile jezi ukiwa nayo nipigie simu, mimi nitakurushia hela. Watu 10 tu, lakini watu 10 kwa shilingi 3,000 3,000.
Watu 10.
Namba ya simu 0718 10 32 48.
Tena
Narudia tena 0712 43 0718 10 32 48. 0718 10 32 48. Ili tu uvae kigezo, uvae jezi mpya.
ya msimu.
Jezi mpya ya msimu huu wa mechi ya kimataifa. Kwa hiyo ukiwa na jezi hiyo tu, njoo Karume, mtafute GB Karume, kuna tawi la Simba liko hapa. Mtafute GB, muulize mchungaji yuko hapa. Au ukifika kwenye tawi utanikuta. Kuanzia leo na Jumamosi nitakuwepo. Yoyote ambaye atakuwa na jezi ya Simba aje, nitampa tiketi, na watu 10 tu ndio nao wanaotakiwa.
Mchungaji, ukiwatazama Waarabu hawana rekodi nyingi, hawana rekodi nzuri sana kwenye haya mashindano, hasa kwenye kundi lenu. Wanashika nafasi ya mwisho wakiwa wapo mkiani kabisa, lakini Simba ndo kama hivi, mnatafuta alama 3 nyumbani muweze kufufua matumaini, lakini pia kuhakikisha kwamba mnajipa uhakika wa kuweza kutinga katika hatua ya robo finali. Vipi Waarabu, pengine wanaweza wakasitisha ndoto za Simba au safari ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga mapema kunako hatua ya robo finali wakiwa katika uwanja nyumbani?
Sisi tushafanya makosa sana siku za nyuma. Kwa hiyo makosa yale hayatajirudia. Hivyo unavyosema Simba akicheza Benjamin Mkapa, Simba anakuwa ni mwingine kabisa. Ni tofauti na wa ligi, ni tofauti na Simba unayemuona. Simba ukishamwambia bwana uko klabu bingwa au kombe la shirikisho, Simba anabadilika sana. Na ili ugundue hilo, safari tulikuwa na timu mpya. Mwalimu mpya, wachezaji wapya karibu 14, lakini mechi ya Libya Tripoli tuliweza kutoa sare kwao na Dar es Salaam tukashinda. Kwa hiyo Simba kwa ujumla mechi za kimataifa waga fanyage makosa. Ndio timu ambayo haiangushi taifa.
Ndio timu ambayo inapenda kupeperusha bendera ya nchi kwa kupitia mechi za kimataifa. Ndio maana Simba Sports Club akawa wa saba kwa ubora barani Afrika. Maana ubora wake haukuja tu kwa kubebwa. Ubora wake umekuja kwa vitendo, kwamba ni timu ambayo ukija Benjamin Mkapa ujiandae kisawasawa. Wengi waliokuja hapa wameacha pointi. Haijalishi ni bingwa wa Afrika, haijalishi ni bingwa wa shirikisho, wote wamekuja kuacha hapa. Kuna bingwa wa shirikisho alikuja hapa Berkane aliacha pointi, bingwa wa Afrika National aliacha pointi, amekujaga Zamalek akaacha pointi, amekujaga hapa Wydad akaacha pointi, hapa amekujaga Kaizer Chiefs akaacha pointi, akaja hapa Orlando akaacha pointi, akaja yani timu nyingi barani Afrika. Horoya amekuja hapa ameacha. Kwa hiyo Simba Sports Club AC Vita, yani Simba Sports Club mechi za kimataifa ni nyumbani. Sio, umeelewa mpaka hapo? Ni nyumbani. Kwanza hata wachezaji wenyewe wana enjoy. Hata wanachama wenyewe wa Simba wana enjoy. Ilifikia hatua Simba mechi za ligi hawaendi wapenzi wa mpira. Ila mechi za klabu bingwa wanajazana. Sio, umeelewa? Simba kwanza unajua ni watu wa mpira. Timu hata kama iwe mbovu vipi, uwanjani wanaenda. Wewe niambie, Simba ya mwaka juzi mwaka jana ilikuwa haina taji, haina chochote na watu walikuwa wanajazana uwanjani. Je, Simba hapa sasa hivi inaonekana ina uelekeo? Kwa hiyo nawaambieni, wanawaambia wanachama wa Simba Sports Club kama ilivyokuwa kawaida yetu, na sisi tumeweka kupaka tunzo ya mashabiki bora barani Afrika. Na waomba tena ili tuweze kushinda kwa vibe kubwa, wana Simba tujazane siku ya Jumapili. Kata tiketi yako 10,000 3,000 tu. Na mbaya zaidi kiingilio kimekuwa kidogo. Viongozi wa Simba kwa kujua umuhimu wa hiyo mechi, wao wakaamua kutupa ofa. Kama unavyoona ofa za Christmas za mwisho wa mwaka, na uongozi wa Simba nao umetoa ofa kwamba ukiwa na 3,000 unaona mechi kubwa, kwa sababu ile ni mechi kubwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba kokote pale walipo, walioko Mwanza, walioko sijui wapi, walioko Singida, Arusha, waje kwa wingi siku ya Jumapili ili tujaze uwanja wetu, sisi tuweze kupata ushindi. Unajua kwa nini nasema uwanja wetu? Benjamin Mkapa. Ule uwanja sisi tumeachiwa na marehemu Benjamin Mkapa. DNA za Benjamin Mkapa za ule uwanja mpaka leo ndio maana tunasemaga uwanja wetu. Ila huwezi kusikia Yanga wakisema uwanja wao. Sisi tunaitaga Benjamin Mkapa uwanja wa nyumbani, uwanja wetu. Na mbaya zaidi ule uwanja hujaandikwa National Stadium ule.
Umeandikwa nini?
Umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium. Kama pale kuna kitu wameficha.
Sio uwanja.
Ule uwanja wa Simba.
Tuje hapa mchungaji. Jana semaji akiwa kwenye hamasa alitangaza kwamba dirisha rasmi la usajili kesho tarehe 15 linaanza. Elia Mpanzu ambaye ameimbwa sana, amesubiriwa sana, lakini pia wanasimba wengi mnatamani kuweza kuona akiingia kwenye katikati ya uwanja kuweza kukichafua. Anaanza kwenye mechi za kombe la NBC hapo mwezi wa kwanza, anakuja kwenye kombe la shirikisho. Vipi, unatamani sasa kumuona Elia Mpanzu ambaye mmemuimba, mmemsubiri kwa hamu, lakini pia yale magoli ambayo mlikuwa mkiyaona kule YouTube sasa mmeona akiwa na jezi za Simba Sport Club?
Yaani Elia, wewe nikwambie kitu. Kusajili mchezaji ni jambo lingine na kuja kuperform ni jambo lingine. Mchezaji unaweza ukamchukua akawa na wiki alikotoka, lakini ukamleta kwenye klabu akaja akashindwa kuperform. Mfano, Mutale jinsi alivyokuwa ana perform akiwa Zambia na alivyokuja hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata yeye tunamuombea kwa Mungu ule uwezo aliokuja nao uhamishiwe huku. Lakini anaweza akaja hapa akaperform au asi, yote hayo mawili tuyategemee. Tusibebe moja kwa moja zana ya kusema kwamba kwa sababu alikuwa katika kiwango kile atakuwa vile. Hapana. Inawezekana akaja akawa bora zaidi au akawa mchezaji wa kawaida. Ndio mpira ulivyo. Mimi ngoja niwaambie watu ambao labda wengine walikuwa hawajazaliwa. Miaka hiyo ndio unajua sisi tumejua mpira miaka mingi. Sisi kuna timu moja ilipanda ligi kuu ilikuwa inaitwa Nazareti kutoka Njombe. Tulimchukua mchezaji mmoja anaitwa Jafet Maomboleo. Ile raisi miaka 98. Jafet Maomboleo ndio kwa tunamtaka Njombe. Ila viongozi wakatuambieje? Wa Njombe miaka hiyo mchukueni na mtu anaitwa Emmanuel Gabrieli. Lakini Emmanuel Gabrieli hakuwa kwenye mipango, alikuwa kwenye mipango alikuwa ni Jafet Maomboleo. Wakaja Simba wote. Jafet Maomboleo akaja akashindwa kuperform, Emmanuel Gabriel akaperform. Kwa hiyo mchezaji mnaweza kumtoa kwenye timu yake akawa kwenye kiwango kizuri.
Huyu akaenda kwenye timu B akashindwa kuperform ama akaperform. Kwa hiyo vyote viwili hivyo lazima watu watembee navyo. Nimekupa mfano wa Mutale. Jinsi alivyoonekana na perform kule, tukamchukua na tulimpa matarajio makubwa. Kitu ambacho tumekipata ni tofauti na kile ambacho tulikuwa tunakifikiria zaidi. Mfano, wachezaji ambao hawakuimbwa ndani ya Simba ndio wamefanya vizuri. Mfano, mtu kama Abdurazak Hamza, Simba hakumwimba. Hata washabiki mpaka walifikia, huyu umemtoa wapi? Tegemeo sasa Simba na national team. Mtu kama Kagoma, katika wachezaji ambao walikuwa na mbwembwe nyingi, Kagoma tulimuona kama ni mchezaji ambaye tulimgombea sisi na timu zingine, lakini matumaini makubwa tukajua Kajefa anaweza kuwa na uwezo mkubwa kuliko nani? Kagoma, likawa tofauti. Haya, kuna mtu mwingine ambaye tulimpa mategemeo makubwa kwamba labda anaweza akaja akafanya vizuri, lakini akaja tena tukamuona kama ni wa kawaida. Mfano, mtu kama Kamara. Kamara sisi wakati anasajiliwa Simba tulijua ni mchezaji ambaye tutamwona ni wa kawaida tu. Labda mtu kama kipa namba 2 wa national team nani, Amsalim, labda anaweza akachukua namba pale ndani ya Simba moja kwa moja. Lakini simuona kipa wa Guinea amekuja ameingia ameperform moja kwa moja.
Sasa mchungaji, matarajio yako ni yapi kwa Mpanzu?
Kwa
Kwa Mpanzu.
Mpanzu matarajio yangu ni kufanya vizuri. Yaani nimetoa angalizo kwamba ikitokea, kwa sababu mambo haya huwa yanatokea. Umeona bana? Ikitokea akaja na ile performance tumkubali hivyo hivyo. Kwa sababu wachezaji ndivyo walivyo. Kwanza kuna kipindi hapa cha muda mrefu hajawa na game za kimataifa za kushindana. Kwa hiyo tukumbuke hilo nalo. Kwa hiyo sawa, tutamuona atakuwepo, na sisi tunategemea kwa Mungu, na tunamwombea kwa Mungu afanye vizuri. Lakini tukumbuke kwamba kuna hilo katika mpira.
Tumalize na hili mchungaji. Wapinzani wenu Yanga Afrika wameendelea kusajili wachezaji ambao walishaipita Simba.
Alafu kuna hili ili kwa msalisahau. Kuna mchezaji anahusishwa kuja Simba ya tetesi za ndani.
Usajili mpya za ndani hizo.
Huyo wanamuita Max Nzengeli.
Max,
Anahusishwa.
mchezaji Max Nzengeli wa Yanga.
Anahusishwa kuja Simba. Na si akagoma kusaini kule.
Nzengeli ndo kama mchezaji pekee wa Yanga Afrika ambaye yupo roho ya Yanga.
Roho ya Yanga hiyo, roho ya Yanga. Roho ya Yanga ndio hiyo. Za ndani kabisa hizo. Nimepenyezewa kwamba kuna dalili Nzengeli kutua Msimbazi.
Kwani mkataba wako unaisha?
Si hatuja naona kwa naona mkataba umeisha, walikuwa njiani kumuongeza mkataba. Lakini nasikia hawajakaa sawa mpaka sasa hivi.
Na Simba mshapiga hodi hapo.
Kuna Simba wamempiga hodi na wamempa ofa. Kwa kuna dalili akaja pale Nzengeli akacheza namba hivi, anacheza namba ngapi? Namba 6, namba 8 yule. Namba 7. Kwa hiyo Elia akatokea huku afu Nzengeli akatokea winga kulia. Hapa chini Kagoma namba 10 Faisali. Namba 8 Mavambo.
Feitoto yupo.
Hii Simba ina mambo madogo basi. Mo kaamua, yani Mo sasa hivi yani nyie mnataka mnalitoa wachezaji na waposti tu. Mnamtaka nani huyo? Mnamtaka nani huyo? Mnamtaka nani huyo? Bado anamtaka yule jamaa yule jamaa anacheza South Africa.
Nani?
Yule Mkongo yule. Wanamuita Badru, nani wanamuita yule? Nani?
Aliyecheza TP? Naye mnamtaka?
Simba wanamtaka. Simba wana dogo. Simba wana dogo. Wanamtaka naye.
Dirisha dogo.
Simba wanataka mpaka ikifika mwezi wa 3, mwezi wa 4 Simba haishikiki barani Afrika.
Vipi sasa usajili wa mtani?
Na kingine ambacho watu hawajajua, Yanga hakuko shwari.
Shida nini?
Sijajua wamegoma kutoa hela wale matajiri. Kumbuka Yanga inasajiliwa, huyu anamsajili huyu, anamsajili huyu, anamsajili huyu, anamsajili huyu, anamsajili huyu.
Hebu kwanza unataka uniambie tajiri wa Yanga amegoma kutoa hela za usajili?
Anasikia amegoma.
Kwa nini?
Amegoma. Anasema tumetumia hela nyingi. Za ndani jamani, msinielewe vibaya. Habari ndio hizo. Sasa tetesi zinaanza mwisho zinakuwa kweli. Kwa sababu si ndio huyu ambaye Mwenda alienda kwake? Ndio huyu amemleta Mwenda huku.
Ndio maana sasa hivi wamemleta Mwenda ambaye kidogo
Huyo ndo yule anamsogeza huku. Yaani maana sasa hivi Yanga sasa hivi ni Simba B.
kumaanisha nini?
Wachezaji watoka Simba walioachwa Simba na wanaenda Yanga. Baleke, Mkude, Chama, huyu bwana mdogo Mwenda.
Haya. Nani mwingine? Baleke, Mwenda, Chama, Mkude, Okra. Umeona bwana? Na huyu ambao anamleta mwingine Jobu. Anaitwa nani Jobu? Jobu nani anaitwa?
Kwa Omar Job.
Omar Jobu, wanataka kumsajili.
Acha utani.
Yanga
Yanga ndio imefilisika kiasi hicho.
sio kufilisika, wanaamini kwamba Simba ni chuo. Kwa hiyo huko akipelekwa huko atafanya vizuri. Si umeona sasa hivi wanapompamba nani? Mwenda.
Mwenda.
Wakati Simba amemwacha. Kwa hiyo sasa hivi tuna timu mbili, Simba A na Simba B.
Simba B ndio.
Yanga Afrika. Wachezaji wengi wanaenda kule. Simba akiwaacha wanachukua. Unajua Yanga wana imani na wachezaji wa Simba kuliko mnavyofikiria nyie.
Kwa nini?
Hata ukimwacha Simba ana imani kwamba Yanga wana imani kwamba ukimchukua ata perform. Bahati mbaya huko haja perform, Mkude haja perform, haya Baleke haja perform, Chama haja perform. Huyu Mkude ndio huyu nani Mwenda tutamsikilizia.
Kwani mchungaji, Baleke na Yanga kuna shida gani? Kikosi kimesafiri lakini yeye amebakia Dar es Salaam.
Sasa mpaka msimu unaisha hachezi. Yaani msimu mpaka unaisha. Si, ama kuna mechi ambayo kucheza
Amecheza mechi mbili sijui.
eh? Si mbili mpaka leo.
Kuna shida gani?
Kuna tatizo Yanga, Yanga hapako sawa. Pale kuna matatizo. Kuombea Mungu tu akae sawa, lakini pale kuna na mambo na ili ujue hilo. Ndio maana katika swala leo ngwambia nilikuwa naomba nasema ikitokea Yanga kesho ashinde. Lakini ikitokea Yanga akapoteza kesho ni mtihani mwingine huo.
Neno lako la mwisho kwa wananchi lakini pia kwa Simba Sport Club.
Neno langu la mwisho kwa Simba, Mungu aibariki Simba ishinde Jumapili. Neno langu kwa upande wa Yanga, Mungu ataamua. Yoyote atakayecheza vizuri atashinda. Yaani yoyote atakayecheza vizuri atashinda. Maana yake ni ipi? Nimekwambia Mazembe ana pointi 1. Yanga ana pointi. Yanga kwa maneno mpaka sasa hivi kwa mchezaji mmoja mmoja wanapokumbushwa kwamba hii ni fainali. Tukipoteza hii kwenye mashindano hatumo. Tutaenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo viongozi wanasisitiza, benchi la ufundi wanasisitiza. Bwana Azizi, mechi fainali hii. Pacome fainali hii. Ndio maana akakwambia hivi, hii mechi yoyote anaweza kufanyaje? Akashinda. Na ikitokea wametumia nguvu sawa wote, inaweza katokea sare. Lakini siwezi nikakwambia Yanga anaweza kapoteza. Au nikakwambia kwamba Mazembe atapoteza. Yaani yoyote kesho anaweza kashinda. Ni mechi ambayo Yanga wametumia nguvu kubwa, Yanga wamejipanga, Mazembe nao wamefanya nini? Wamejipanga. Ni fainali ambayo inaenda kuchezewa nje ya Tanzania, ambayo makumbusho kila saa ikaa. Bwana Mfalme Dube umekosa magoli, fufukia basi hata huko. Yaani maneno kila saa wanakumbushwa. Kila saa yao yao. Bwana, hii mechi hii ndio ya mwisho hii. Yaani kila mtu anakumbushwa majukumu. Yaani wale ninavyojua Yanga walivyoenda, wachezaji mpaka leo hata kulala walali. Hukumbushwa.
Sasa unawapa
Bwana, nyinyi ndio mmebeba zamana ya Yanga. Hii mechi hii tusiposhinda, yaani kwamba italeta matatizo mpaka huyo Side mwenyewe itampa matatizo.
dhamana engineer. Side ndo nani?
Si kocha Yanga anaitwa Side.
Anaitwa Side.
Kwa sababu za ndani kabisa Morocco anakuja pale, anaungana na Kaze.
Kaze alitoka wapi?
Ye Kaze. Kaze sio na Mungu si kwa wapi sasa hivi? Si kwao.
Kaze si aliondoka.
Ndio huyo. Yaani za ndani ikitokea Yanga amepoteza kesho, Kaze ndani na huyo Morocco ndani.
Anarudi tena Jangwani. Kwa Side bye bye.
Si kwani Yanga hata ukikaa siku moja tu. Yanga unaangalia umekaa siku ngapi? Allah. Ndio nakueleza. Kwa hiyo nasema hatima ya Yanga, ili Yanga moshi upasifumuke, moshi mkubwa. Hata Yanga wanajua. Sasa hivi maneno ya chini chini, oh engineer, hey, amemfukuza Gamondi, amekosea. Sasa wanashindwa kusema live kwa sababu huyu bwana akawaletea neema nyingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanasema chini chini. Ila kesho ikitokea amepoteza tena kwa goli nyingi, wewe utakuja kuniambia. Utasema mchungaji amesema.
Mzee Magoma
Wataanza tena. Wewe bwana ndio uliyesababisha Yanga ile timu hilo usione vile vile. Ile Yanga ile haina mwenyewe. Aya, Yanga hawana utani kwenye timu yao. Watakuvumilia. Mwisho wa siku hata kama mazuri vipi, wanakutimua. Kwa hiyo mechi ya kesho yoyote anashinda. Mechi ya kesho. Na hata timu sasa hivi iko huko, simu nyingi. Jamani jamani. Jamani jamani. Jamani jamani. Maana yake jua Yanga akishinda ndo tayari atakuwa kwenye ramani naweza. Kwa sababu Yanga mwaka huu imepigwa hesabu na wao walipiga hesabu Yanga iende robo finali. Wanaamini wakifufuka kesho Yanga itakuwa ishikiki.
Wanaamini hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Yanga kesho ni ngumu sana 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 sana. Lolote linaweza likotokea. Ndio maana mimi nasemaga oh, Yanga anafungwa. Lakini ya kesho siwezi kusema. Kwa sababu yoyote yule anaweza akashinda siku ya kesho.
Shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki sana.